لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ولقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا فردا صمدا، جل عن أشباه والأمثال، وتقدس عن الأضداد والأنداد والشركاء والأشكال، لا مانع لما أعطى ولا معطي لما منع ولا راد لحكمه ولا معقب لأمره. وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائم له بحقه وأمينه على وحيه وخيرته من خلقه، أرسله الله رحمة للعالمين وإمام المتقين وحسرة على الكافرين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, watukufu Islam, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza nikihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu jambo zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ikiwa uchaji Mungu ndio sababu ya pekee kupata kufaulu hapa duniani leo na kesho akhera mbele ya Allah tabaraka wa taala. Watukufu Islam, kawaida yetu kila siku ya Jumanne baada ya swala dhuhuri huwa tunakumbushana juu ya alamul jini wa shaitani, lakini kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kitabu hiki au mlango huu wa kuzungumzia habari za mashaitani wa kijini na mashaitani wa kibinadamu tutaenda kuzistopisha kidogo, kisha tuingie kwenye kuzungumzia amradul qulubi wa dawaiha, tuzungumzie magonjwa ya nafsi na dawa yake, tuzungumzie magonjwa ya moyo na dawa yake. Itakapokuwa moyo wako umepata magonjwa, una shaka na habari za Mwenyezi Mungu, una wasiwasi na ibada unazozifanya, je, zinakubalika ama hazikubaliki? Bimaana moyo huu haujasalimika. Sasa tuzungumzie magonjwa ya moyo na tiba yake, ili Muislamu ajitazame yuko wapi, kwa nini ana uzito wa ibada, kwa nini ana ugumu wa kusoma Qur'ani, kwa nini ana uzito wa kutoa sadaka lakini ana uwepesi wa kuweka kipchenji. Kwa nini? Yote hii inasababishwa na moyo. Kwa hiyo huu moyo twende kuzungumzia ala dhawi kitabu wa sunna, tuzungumzie chini ya mwangaza wa Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha tukishapata tiba ya moyo tuweze kuzitibu nyoyo zetu, ili ikiadhiniwa salatu alfajri iwe Muislamu anapata wepesi wa kuamka kitandani mwake na kwenda msikitini. Ikiadhiniwa salatu dhuhur, iwe Muislamu anapata wepesi wa kuacha biashara yake, wa kuacha kazi zake na kuelekea msikitini kwenda kumsujudia Allah tabaraka wa taala. Na likizungumzwa jambo la kutoa kwa ajili ya Allah, iwe Muislamu ana wepesi wa kuweka mkono mfukoni mwake au kwenye waleti yake au kwenye mpesa yake na atoe kwa ajili ya Allah, kwa sababu ule ugumu wa kutoa ni kwa sababu ya ugonjwa wa moyo. Moyo unapozungukwa na magonjwa ndio pale unajipata unapata uzito wakati wa swala. Moyo unapozungukwa na magonjwa ndio pale unaposoma Qur'ani unajipata unasinzia na miayo haikatiki. Moyo unapozungukwa na magonjwa ndio pale inapotajwa swala zima la kutanguliza kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, unapata dhiki ya kutanguliza. Lakini Moyo ukisalimika, kila kitu kinakuwa chepesi kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Watukufu wa Islam, anasema mwanachuoni mwandishi wa kitabu Ighathatul Lahfan fi Masayidi Shaitan Al-Allama Shamsuddin Muhammad bin Abi Bakar Ibn Qayyim Al-Jawziyya. Mwanachuoni huyu ana maneno, anasema maneno ambayo ameyanukuu kutoka ndani ya Qur'ani na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema fa inna Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza Muislamu atambue ya kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu lam yakhluq khalquhu suda habalan, kwamba Mwenyezi Mungu hakuumba viumbe vyake bure. Muislamu afahamu, Muislamu aelewe, yule anayeswali Ramadhani mpaka Ramadhani atambue hili, yule anayeswali Ijumaa mpaka Ijumaa alifahamu hili, na yule anayedumisha ibada kisawasawa naye pia alizingatie hili la kwamba Mwenyezi Mungu hakuumba wanadamu bure, hakuletwa bure duniani, bali ja'alahum mauridan litaklifi, bali Mwenyezi Mungu amewawekea uwanja wa nini? Wa mambo yaliyolazimishwa kwao. Mwenyezi Mungu amewawekea uwanja ambao uwanja huu kuna mambo Allah ameyaweka, mambo hayo ni wajibu kwa Waislamu kuyatekeleza. Hajaleta Muislamu ale, anywe, kisha alale, aende msalani, aende maskani apige gumzo, bali Allah tabaraka wa taala kuna mambo amemletea hapa duniani. Hili ni jambo la wajibu Muislamu alifahamu, au ni jambo la wajibu kila binadamu afahamu ya kwamba Allah tabaraka wa taala hajamuumba bure, hajamleta kwa shughuli zake tu, bali kuna mambo ya taklifat, kuna mambo yaliyolazimishwa mwanadamu ayatende, kuna mambo yaliyolazimishwa Muislamu ayatekeleze ili azipate radhi za Allah tabaraka wa taala. Wa mahlan liamri wa nahy, Mwenyezi Mungu amemwandalia mahali hapa duniani, mahali ambapo kuna maamrisho na kuna makatazo. Yaani kuna mambo yameamrishwa Muislamu ayachume, ayafuate, na kuna makatazo Allah tabaraka wa taala ameyakemea na kuyakataza. Muislamu ayatambue ni yapi na akomeke nayo. Wa alzamahum fahama ma arshadahum ilayhi, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawafungamanisha na ufahamu juu ya yale ambayo kwamba Allah ameyataka, yaani yale Allah aliyotaka kwetu akatulazimisha tuyafahamu, yale Mwenyezi Mungu aliyotufaradhishia akatulazimisha tuyasome tuyajue, yale Allah tabaraka wa taala aliyotukalifisha akatulazimisha tukae chini tuyasome. Sio kwamba mtu akae nyumbani kwake tu akizungukana cha maswali aliyaswali, lakini ikawa swala yenyewe haijui. Akishaona Ramadhani imefika, acha na mimi nifunge, lakini ikawafunga haijui. Lakini Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ametulazimisha sisi Waislamu kwamba tuyafahamu yale aliyotuelekeza kwayo. Ikiwa ni swala, Muislamu aisome swala. Ikiwa ni funga, Muislamu aisome funga. Ikiwa ni ibada ya hija, Muislamu aisome ibada ya hija. Ikiwa ni ibada ya sadaka, Muislamu asome ibada ya sadaka aijue, kwa sababu unaweza ukatoa sadaka yako lakini ikawa haujui masharti ya sadaka. Mwenyezi Mungu anasema nini ndani ya Qur'an juu ya sadaqat? Anasema la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, musibatilishe sadaka zenu Musivunje, musiharibu sadaka zenu mnazozitoa, bilmanni, kwa majisifu, kwa kujisifu, kwa majivuno, wal adha, na maudhi. Bimaana umesaidia ndugu yako Muislamu, ima kwa iftar, ima kwa karo ya shule ya wanawe, ima kwa renti ya nyumba iliyokuwa imemshinda imemkwama, lakini baada ya msaada huu na sadaka hiyo, ikawa kinachofuatia sio kunyamaza kimya na kumwomba Allah ikubali sadaka yako, ikafatilizwa na almani, majivuno, kujisifu. Yule bwana kwa mimi kwa shilingi wa nyumba, yule bwana kama singemsaidia karo ya fizi ya wanawe, watoto wako nyumbani wanacheza. Sio hivyo, na maudhi juu yake. Kwa hivyo Muislamu akae aisome sadaka na masharti yake, ili atakapotoa asivunje sadaka yake, kwa sababu ukishaleta majivuno na maudhi, sadaka ishakwisha, ishakwisha. Nayo swala pia ikiwa itavunjwa sharti zake, hiyo swala hakuna. Na funga pia, ikiwa funga zetu ni zile za nini? Vijana mara nyingi funga zao ni za kera, draft, karata, hiyo ndio funga zao, sio kusoma Qur'ani, kwamba amefunga ashinde kusoma Qur'ani, ashinde kuleta adhkar, aje msikitini afanye usafi wa msikiti. Wanakaa ile maskeni, badala ya mgoka hauliki mchana wake, watu wasukume kete wakiongoa saumu na kudai na mpaka jioni, sukume kete kabisa, ama watu wacheza karata. Funga hiyo sio hivyo, lakini funga iliyokuwa na ajili kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala ni ile funga ambayo mtu atakuja msikitini akae asome Qur'an, ni ile funga ambayo mtu atakaa aleta adhkar na dua mbalimbali amwombe Allah msamaha, ni ile funga ambayo atajituma hata bwana akafagia msikiti, si lazima na yule aliyewekwa maalum. Ukija msikitini ndugu yako anafagia msikiti pale, yeye ndio jukumu lake, lakini mwambie na mimi nipatie fagio tusaidiane, ni thawabu hizo. Bana, hebu nipatie ile fagio ndefu nitoe kopo wewe huko juu, ni ajili hizo. Ile funga yako inapata thawabu nyingi zaidi, thawabu nyingi zaidi. Kwa watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu ametulazimu, ametukalifisha juu ya kufahamu yale aliyotufaradhishia, yale aliyotulazimisha kwayo tuyasome, tuyafahamu. Hili ni jambo la wajibu. Waqasamahum ila shaqiyin wa sa'id. Kisha Sheikh anasema Mwenyezi Mungu akawagawanya wanadamu na akawagawanya majini kutoka kwa wema na waovu. Mwenyezi Mungu ametugawanya. Kuna wale ambao Allah amewachagua ni wema duniani mpaka akhera, na kuna wale ambao kwamba ni waovu. Sasa wewe usikae kwenye kundi la waovu, fanya bidii, Mwenyezi Mungu afikie bidii yako kwamba wewe ni wema. Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'an anasema huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'minun wallahu bima ta'maluna basir. Yeye Allah ndiye amekuumbeni ninyi nyote wanadamu na majini, miongoni mwenu ni makafiri kwa mujibu wa Allah alivyotaka, na kati yenu ni waumini kwa mujibu wa Allah alivyotaka. Wallahu bima ta'maluna basir, Mwenyezi Mungu juu ya yale mnayoyatenda na kuoneni vyema. Kwa hiyo Allah akawagawanya wanadamu hao shaqiyun wa sa'id, akawagawanya wema na waovu, watakaoingia janna na watakaoingia hellfire. Sasa wewe na mimi tujalie Mwenyezi Mungu ametuchagulia neema, kwa sababu tumesema la ilaha illa Allah. Tumuombe Allah tubakishe kwenye kalima hiyo na tupe wepesi wa kumcha yeye mpaka siku ya kuondoka duniani. Sio neema ndogo hiyo, ni neema kubwa wewe kutamka la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala qasama khalquhu, amegawanya viumbe vyake ila shaqiyin wa sa'id, akavigawanya makundi mawili, kundi la waovu na kundi la wema. Kisha Allah anasema wallahu bima ta'maluna basir, Mwenyezi Mungu juu ya yale mnayoyachuma katika amalu saliha na katika zile zitendo ziovu, basirun, anaviona vyote. Yani wewe au mimi ukimcha Allah, Allah anaona uchaji Mungu wako.
Fariqaini manzilan, kisha Mwenyezi Mungu akajalia kwa kila mmoja wao, huyo aliyokuwa mwema na huyo aliyokuwa mwovu, akawajalia kila mmoja wao manzilan, sehemu ya kwenda kuishi baada ya kuondoka duniani. Yaani Allah tabaraka wa taala ameandaa makazi kwa wale waja wema na akaandaa makazi kwa wale ashqiyai almatrudin, kwa wale waovu. Makazi haya yapo, na makazi hayo tutayaingia bihasbi a'malina, kwa sababu ya matendo yetu. Atakayeingia peponi anaingia kwa sababu ya amalu saliha alizozichuma ambazo Allah tabaraka wa taala kwa taufiki yake na uadilifu wake atazikubali. Na vile vile atakayeingia motoni ataingia motoni kwa sababu ya maovu yake na kwa uadilifu wa Allah tabaraka wa taala. Katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, innama hiya a'malukum uhsiha lakum, hakika hizo ibada na hayo maovu ni matendo yenu yote tunakuhusieni. Hizo ibada ambazo mnahusiwa na hayo maovu mnayokatazwa, a'malukum, yote ni matendo yenu hayo, uhsiha lakum, Mwenyezi Mungu anakuhusieni. Faman wajada khairan falyahmadillah, yule atakayepata kheri mbele ya Mungu siku ya Kiyama kwa sababu ya juhudi aliyoitenda duniani, na mshukuru Mungu. Waman wajada ghaira dhalika, na yule atakayepata kinyume cha wema kule mbele ya Allah, fala yalumanna illa nafsahu, asilaumu mwinginewe ila nini? Nafsi yake. Na imetangazwa sadaka, ukatia mkono mfukoni, hujalazimishwa, ukatoa. Mwingine akatia mkono akagusagusa, kuna pesa ndogo hapa, acha niende zangu jamani, akaenda zake. Ukiyakuta hayo mbele ya Mungu usilaumu mtu, kwa sababu uwanja ulikuwa open duniani, kila mmoja atende, kila mmoja afanye. Imeadhiniwa sala, umesikia adhani, lakini mlango wa msikiti hauoni, shughuli zako kubize. Wenzako wakiingia msikitini akasali, kisha walipokuwa na kiburi wanakuambia hao wanaoswali ndio waovu. Sasa kama ndio swali ni muovu, wewe umepitia viwango gani? Kama huyo anayemsujudia Allah tabaraka wa taala ni muovu, wewe usiyeswali umefanya yapi? Yaani kule kujiliwaza, anasema hao wanaoswali ndio waovu. Ikiwa kilemba kile kilicho kichwani kinjaa matope, je, yebo yebo imesalimika? Waislamu, kilemba ama kofia niliyoivaa imeingia matope kwa sababu ya mvua, sawa? Je, viatu nilivyovivaa chini mguuni ni visafi kwa wakati huo? Ni sawa sawa kama wanaoswali ni waovu, wale wasioswali wako vipi? Kwa hiyo waja'ala likulli wahidin min alfariqaini manzilan, Mwenyezi Mungu akajalia kwa kila mmoja katika wale wema na wale waovu makazi ambayo watakwenda kuishi siku ya Kiyama. Kawajalia makazi. Makazi hayo alipoyaandaa Allah tabaraka wa taala, hajasema fulani ni wa peponi wala fulani ni wa motoni. Wote hao akaweka kwenye uwanja mmoja, akaweka kwenye barabara moja. Ibrahim alayhi salatu wasalam, wakati wa safari ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya Isra wal Mi'raj, alienda akaenda kukutana na baba yetu Ibrahim. Wakati anarudi duniani, Ibrahim akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, iqra ummataka minni salam, e Muhammad, nitolee salamu kwa umma wako, nenda kawatolee salamu zangu umma wako, kawaambie na wasalimu mno. Baada ya salamu zangu kisha wapo waambie, innal jannatu qi'anun, pepo ni ardhi iko empty, haina ndani yake mto, haina ndani yake mmea wowote, wala hakuna jengo, ni ardhi safi. Qi'anun ardun mustawiyatun la shajara fiha, ni ardhi ambayo kwamba iko barabara, iko tambarare, iko safi, haina mti wowote. Kwa hivyo Ibrahim anamwambia Mtume, kawaambia watu wako na wasalimu sana, Kisha waambie pepo ni ardhi safi. Wa inna khirasuha, kisha wafahamishe kwamba makulima yake hiyo pepo, mazao yake hiyo pepo, la haula wala quwwata illa billah. Ni mtu adumu kusema la haula wala quwwata illa billah. Atakayedumisha adhkari hiyo anajipandia miti peponi. Atakayedumisha la haula wala quwwata illa billah nyakati zake zote, kwanza anafanya maisha yake yanakuwa mepesi hapa duniani. Pili, kila la haula moja Mwenyezi Mungu anamwoteshea mti peponi, ima ni mzabibu, ima ni mzambarau, ima ni mtende, ima ni nini. Kwa sababu hii miti iliyoko duniani ndiyo iliyoko peponi, lakini tofauti ipo. Na tende ziko duniani, tende zipo akhera. Zabibu zipo duniani, zabibu zipo akhera. Na Allah anasema wafawakiha mimma yashtahun, huko peponi kuna matunda ambayo wao wanayapenda, wanayatamani. Kuna matunda. Sasa hiyo mimea ya matunda haipandwi tu kwamba eti kuna kibarua umemweka huko na kibanda chake akupandie tu. La, Ibrahim anamwambia Mtume, wasomee umma wako, waambie watu wako na wasalimu mno na wasalimia mimi. Baada ya salamu waambie innal jannata qi'anu, pepo ni ardhi iko empty, haina kitu ndani. Wa inna dhirasuha la haula wala quwwata illa billah. Kisha wafahamishe mimea peponi, mizambarau na mitende yake, ni wao wadumishe la haula wala quwwata illa billah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu wa a'tahum mawad al-ilmi wal amal, akatuwekea hapa duniani uwanja wa elimu na matendo. Mwenyezi Mungu hii dunia ameiweka ni uwanja wa elimu na matendo. Tusome tutende, sio tutende bila elimu. Tusome kwanza, baada ya kupata elimu ndio tutende. Tuisome sala, baada ya kuifahamu sala tufanye nini? Tusali. Tuisome saum, baada ya kuifahamu saum tuifunge. Tuisome hija, baada ya kuifahamu hija twende tukahiji. Namna hiyo. Kwa hiyo Allah akatokea uwanja ambao uwanja huu Mwenyezi Mungu ameuweka tusome elimu yetu ya dini kisha tutende. Na watukufu Islam, hii ikiwa ni hilka ya kwanza, tuingie katika halaka ya pili.